Siku chache baada ya kundi la watu wanaodaiwa kuwa ni wajumbe na wanachama wa CCM kutoka kata ya Kerenge iliyopo halmashauri ya Korogwe vijijini mkoani Tanga kufika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Korogwe na kutoa malalamiko kwamba uchaguzi uliofanyika tarehe 4 mwezi wa 8 2025 wa kuchagua wabunge pamoja na madiwani, ya kwamba uchaguzi huo katika kata za Kerenge, Mombo, Mkumbara pamoja na Mazinde haukuwa uchaguzi wa uhuru na haki. Na leo tarehe 7 mwezi wa 8 2025 baadhi ya wagombea wa nafasi ya udiwani, wasimamizi wa uchaguzi wa kurugenzi pamoja na mawakala kutoka katika kata ya Kerenge na kata ya Mombo wameibuka na kukanusha taarifa hiyo kwamba sio ya kweli, huku wakilaani vikali kitendo hicho, kwani uchaguzi ulifanyika bila upendeleo na kuongeza kuwa uchaguzi ulikuwa wa uhuru na haki. Amashi TV imezungumza na mkurugenzi wa uchaguzi kata ya Mombo, mawakala wa wagombea pamoja na wasimamizi wa uchaguzi, na walikuwa na haya ya kusema.
CCM safi. Safi. Kwa majina naitwa Halima Bakari, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mombo, lakini pia ni kaimu katibu wa kata ama ndiye mkurugenzi wa uchaguzi wa kata ya Mombo uliofanyika juzi tarehe 4. CCM safi. Safi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu chama tawala. Ndugu zangu waandishi wa habari, hakuna jambo lililonishtusha kama hili, kwa maana sikulala nalo, nikiamka nalo nilishtuka sana, kwa sababu nahakikisha vituo vyangu vilikuwa vya haki na vilikuwa vinatenda haki, kwa sababu uchaguzi ule kwanza ulikuwa una wasimamizi wa uchaguzi wakiongozwa na mimi mkurugenzi wa uchaguzi. CCM oye! Lakini tulikuwa tuna vitendea vyote kazi tumeipatia kutoka wilayani. CCM oye! Mjumbe mmoja mmoja alikuwa anaangaliwa kwenye kalabrasha na akiwa picha yake na sura yake. Hakuna ubabaishaji wowote uliofanyika. Naomba nifute maneno wanayosema. Lolote mnalosikia naongea hapa, najua nasikika kila sehemu. Hayo maneno yote yaliyoongelewa ni ya uzushi. Hakuna jambo lolote na mawakala wote wamesaini na karatasi ninazo. Kila mgombea kura hizo pata karatasi ninazo na mawakala wote wamesaini kwenye hizi pepa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu chama tawala. Asanteni kwa kunisikiliza.
Rudini Abasi Saguti. Kwa cheo changu mimi ni katibu mwenezi wa tawi la Jitengeni. Ndugu waandishi wa habari, nimesimama mbele ya chombo cha habari ili kuzungumzia baadhi ya taarifa ambazo zinaruka katika vyombo vya habari, taarifa ambazo zinaelekeza kukosoa uchaguzi uliofanyika katika kata yetu ya Mombo. Mimi nilikuwa wakala wa mgombea wa nafasi ya ubunge Bwana Mlelwa Gabriel Gabinus. Ndugu waandishi wa habari, wapiga kura ambao walishiriki katika uchaguzi huo ni wale wajumbe halali ambao walikuwa wameshasajiliwa kwenye mifumo yote, na tulikuwa tuna fomu zenye majina, hata wasimamizi walikuwa wanazo. Kwa kila mpiga kura alikuwa anatambulika kwa jina. Unaingia pale, unapiga kura yako, unatoka ukae mita ambazo zimekusudiwa kwa ukae mbali na eneo mpaka pale muda wa saa 10 tutakapotoa matangazo. Ndugu waandishi wa habari, naomba nifahamishe vyombo vya habari kwamba uchaguzi wetu katika kata yetu ya Mombo ulikuwa ni huru, ulikuwa ni haki, hakuja kuwa na vurugu yoyote ile ambayo ilihitaji sisi tutoe taarifa ili tuweze kuletewa msaada wa kiusalama. Taarifa zinazoibuka hizo ni taarifa tu za mihemko ya watu kutaka kuichafua Mombo.
Ndugu zangu waandishi wa habari, niliyesimama hapa naitwa Idi Ramadhani Kaoneka, ni miongoni mwa wagombea sita wateule wa Chama cha Mapinduzi katika kata yetu ya Mombo. Awali namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyenijalia mimi na wenzangu sita kuweza kupata uteuzi na kuwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Mombo. Pili, nishukuru sana chama chetu na uongozi wa kata yetu ya Mombo ili tutengenezea mazingira mazuri, rafiki na salama, kuanzia wasilishwa kwa majina teule wakati wa kampeni zetu katika matawi yote 12 ndani ya kata yetu ya Mombo, na hata baada tulivyokuja kwenye uchaguzi, kwa sababu tayari sisi wagombea sita wa udiwani kata ya Mombo tulikwisha tengeneza umoja. Umoja huu ambao umeweza kuja kuhitimishwa na wanachama, kwa maana wajumbe wa mkutano mkuu waliopiga kura katika vituo vinne vya kata ya Mombo: Mlembule, Jitengeni, Mombo mjini na Mwisho wa Shamba. Mimi Idi Ramadhani Kaoneka nakiri Kwamba katika nyakati zote ambazo uchaguzi zimefanyika, kwa kweli Mwenyezi Mungu ametujalia, Mombo ameitendea haki, tumefanya uchaguzi kwa utulivu. Ushauri wangu, tuwapuuze na tusiwape nafasi watu ambao wanataka kuharibu misingi na mwelekeo mzuri wa Mombo katika kutafuta maendeleo yake. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa majina naitwa Nurudini Abubakari, nilikuwa mtiania wa kiti cha udiwani kata ya Mombo. Cha kwanza niipongeze kamati ya siasa ya kata kwa kuendesha uchaguzi uliokuwa uhuru na wa haki. Tangu tumechukua fomu kwenye ofisi hii ya kata, mambo yalikuwa mazuri, tulikuwa tukionywa juu ya kampeni chafu, lakini vile vile tukiwa tunasimamiwa vizuri na kamati ya siasa kwenye kampeni zetu. Kuanzia tumechukua fomu mpaka tumerudisha, mpaka majina yamerudishwa, mpaka tumeanza kampeni na uchaguzi umeisha. Uchaguzi umeisha, ni wa uhuru na wa haki. Mimi nilikuwa na mawakala wanne, na hao mawakala wote wanne waliniletea taarifa sahihi kabisa ya kwamba uchaguzi umeenda vizuri, hakukuwa na malalamiko, na mimi mwenyewe nilikuwa nikifuatilia kituo kimoja hadi kingine. Uchaguzi uliendeshwa kwa uhuru na uhaki. Kwa hiyo wivu saa nyingine ndio unasababishaga hayo, lakini ukilima vizuri, ukalima mahindi yako utavuna mahindi, ukilima mpunga utalima mpunga. Kama umelima mpunga ukategemea uvune maharage, haiwezekani.
Kwa majina naitwa Naminazi Imani Kiangi, mgombea udiwani kata ya Mombo. Nimeshtushwa sana na taarifa zilizotolewa kwamba uchaguzi haukuendeshwa kwa haki. Mimi ni mgombea na nimeridhika na uchaguzi ulivyoendeshwa. Hakukuwa na shida yoyote. Viongozi wa kata walitupa ushirikiano wa kutosha kama sisi wagombea. Hivyo basi, hao wanaoongea kwamba kulikuwa na vurugu au sintofahamu yoyote ni wachochezi, ni watu wanaotaka kuichafua Mombo yetu, lakini sisi kama wanamombo tunakataa. CCM yetu iko vizuri, CCM yetu iko vizuri, wala hakuna shida wala hakuna upendeleo wowote ulioonyeshwa katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Nimesimama mbele ya chombo cha habari ili kuzungumzia baadhi ya taarifa ambazo zinaruka katika vyombo vya habari, taarifa ambazo zinaelekeza kukosoa uchaguzi uliofanyika katika kata yetu ya Mombo. Mimi nilikuwa wakala wa mgombea wa nafasi ya ubunge Bwana Mlelwa Gabriel Gabinus. Ndugu waandishi wa habari, naomba nifahamishe vyombo vya habari kwamba uchaguzi wetu katika kata yetu ya Mombo ulikuwa ni huru, ulikuwa ni haki, hakujakuwa na vurugu yoyote ile ambayo ilihitaji sisi tutoe taarifa ili tuweze kuletewa msaada wa kiusalama. Sisi tunaihakikishia jamii yote kwamba uchaguzi ulikuwa ni huru na haki. Taarifa zinazoibuka hizo ni taarifa tu za mihemko ya watu kutaka kuichafua Mombo.
Ninaitwa Kasimu Isa Lugendo, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ndaki ndaki. Kwa hiyo nikizungumzia kuhusu tarehe 4 kuhusiana na uchaguzi, kwanza mi nilikuwa ni wakala wa mbunge ambaye amegombea nafasi ya ubunge John Kalage. Hao ni wazushi. Wala hilo la kusema uchaguzi haujaenda vizuri, napenda nithibitishe kwamba sio sahihi. Uchaguzi wetu ulienda vizuri kwa amani na haki.
Kwa majina naitwa Aisha Juma, ni mkazi wa Mombo. Hao wanaorusha hizo taarifa ni za uzushi, za uongo, huo ni wivu. Kwa hiyo katika kata yetu ya Mombo sisi tumefanya uchaguzi wetu kwa amani na utulivu. Mimi niliyesimama hapa mbele ni wakala nilimsimamia John Mtali Mandia, alikuwa anagombea ubunge. Hizo taarifa ni za uzushi, ni za uongo. Uchaguzi ulienda salama salmini na imefika muda tukasaini, biashara ikaisha, tumeridhika na matokeo. Kwa hiyo hizo taarifa ni za uzushi.
Majina yangu naitwa Rajabu Saidi Muli. Mimi nilikuwa wakala wa Mheshimiwa Timotheo Paulo Mzava wa kituo cha Mombo Sekondari. Mimi nilisimama kwenye kituo ambacho kilibeba vitongoji vitatu: kitongoji cha Mombo mjini, kitongoji cha Marembwe na kitongoji cha Fune.
Hali ilikuwa shwari ya wapiga kura, hali ilikuwa shwari kwa msimamizi wa uchaguzi, na ndio maana kila wakala wa wagombea wote walisaini kwenye fomu ambazo baada ya uchaguzi kuisha. Hiki kinachotokea ni wivu wa wagombea walioshindwa, wanajaribu kutengeneza maneno kwa ajili ya kumchafua mheshimiwa, lakini hali ya uchaguzi ilikuwa shwari, hakuna askari wala mgambo aliyekuja kutuliza fujo wala ghasia kwenye kituo chochote cha uchaguzi.
Kwa majina naitwa Beatrice Shehoza, ni mkazi wa Mombo. Nimeshtushwa na taarifa ya kwamba kulikuwa kuna janja janja kwenye uchaguzi wetu uliofanyika tarehe 4. Niseme tu wananchi wenzangu, muwe wafuatiliaji, msiwe ni watu wa kupewa taarifa na watu na kulingana na mihemko mliokuwa nayo mna publish mambo. Niseme tu kupitia rekodi au matokeo ya vituo kadha wa kadha, hata ndani ya Mombo au nje ya Mombo, mtapata matokeo mazuri na kujua kwamba kila mgombea amepata stahiki yake kulingana na vile watu walivyomkubali na vile walivyomchukulia.
Kwa jina naitwa Mwanaulu Shemaeze. Mimi ni mwana CCM kindakinda. CCM oye! Naomba niwafahamishe waandishi wa habari, hatujawahi kupata matukio kama haya hapa Mombo kwetu. Mombo kwetu imetulia. Tunaomba hawa wanaokuja wazushi wanaotaka kutuharibia Mombo yetu waifahamu, au nchi nzima ijue Mombo imetulia. Na unaambiwa kwamba ukitandika vizuri utalala vizuri. Kwa hiyo akae akijua huyu ambaye anayetaka kutuharibia Mombo asubiri siku nyingine, nafasi yake bado.
Kutoka hapa halmashauri ya Korogwe Vijijini mkoani Tanga, Elisanti Fungameza.